Tuangazie mengine ambapo wahisani wa mataifa ya nje wanaitaka serikali ya Kenya kuhakikisha kuwa mabadiliko yaliyotajwa kufanyika katika mamlaka ya KEMSA yametekelezwa. Suala hili liliibuka katika mkutano wa kutia saini hundi ya shilingi bilioni 48 iliyopewa Kenya kutoka kwa hazina ya Global Fund kusaidia katika kuangazia magonjwa ya Ukimwi, Kifua Kikuu na Malaria. Raquel Muigai anasimulia.
Masuala yanayohusu magonjwa ya Malaria, virusi vya Ukimwi na pia Kifua Kikuu yamekuwa yakiendeshwa humu nchini na fedha kutoka kwa wahisani kutoka mataifa ya nje. Hazina ya Global Fund ikiwa imeipa Kenya shilingi bilioni 48 ya kuangazia mikakati hizo kuanzia mwezi huu wa Julai hadi mwaka wa 2024.
We hope to achieve comprehensive prevention, treatment and care for people infected with HIV, TB, leprosy, lung disease, and as well as reduce malaria incidence deaths by at least 75% of the 216 levels by 2023.
Community health services, as you've seen, are the ones that actually make this grant work, whether it's HIV, TB, malaria. Community health services are critical towards achieving universal health coverage.
Fedha hizo zitawasilishwa kupitia Wizara ya Hazina ya Kitaifa ambayo itapata dola milioni 294. Shirika la AMREF litapokea dola 70 na shirika la Red Cross litapokea dola milioni 76. Fedha hizo zikiwa tayari zimepangiwa miradi husika.
We urge the National Treasury as the principal recipient of Global Fund to ensure timely disbursement of funds for purposes of timely implementation of these critical activities.
Hata hivyo, mkuu wa hazina ya Global Fund Mark Eddington hakukosa kuangazia suala la mamlaka ya kusambaza dawa nchini KEMSA. Nikimnukuu, "Tunafurahia utendakazi wa serikali ya Kenya katika uhusiano wetu na fedha tunazotoa. Ila ni vyema serikali kujitolea na kuhakikisha kuwa mabadiliko yaliyokuwa yametarajiwa kufanyika katika KEMSA yanatekelezwa." Eddington akiongeza kuwa hazina hiyo itafuatilia masuala ya KEMSA kupitia kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mapema mwaka huu KEMSA ilikuwa imetajwa kuwa kizuizi kikuu katika usambazaji wa dawa za ARV zilizofadhiliwa na shirika la USAID, dawa ambazo zilisalia kwenye bandari ya Mombasa tangu mwezi Januari hadi mwezi uliopita na kuwaacha wagonjwa wanaotegemea dawa hizo na wasiwasi, huku wengine wakiripotiwa kukosa dawa muhimu.
It is our belief that domestic financing will be a major contributor to bridging some of this gap, for example commodity security and functional programs like psychosocial support group for adolescents and young people living with HIV in Kenya.
Msaada huu unatolewa wakati ambapo Kenya huenda ikalazimika kurejesha shilingi bilioni 1 iliyotarajiwa kutumiwa katika mradi wa HIV hapo awali. Fedha hizo zilikuwa zimetolewa na Global Fund, huku wahusika wakitarajia kuwa fedha hizi zitawasilishwa kwa muda ufaao ili kuhakikisha kuwa programu za Ukimwi, Kifua Kikuu na Malaria zitatekelezwa vile inavyofaa. Hali ya shirika la kusambaza dawa nchini KEMSA inasalia kigezo kikuu katika uhusiano kati ya Kenya na wahisani wake kutokana na jukumu la shirika hili katika sekta ya afya nchini. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.